Aviator. Rusha ndege, ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Mtazamaji wa PMTV, karibu. Hii hapa ni PMTV habari. Mimi naitwa Juma Idi na nikwambie tu magari pamoja na fedha zinaendelea kushindaniwa kupitia PMBet, ambapo eneo la kujisajili kwa kweli ni www.pmbet.co.tz. Cha kufanya shilingi 500 yako tu unaingia moja kwa moja katika draw ya Royal Win Plus, ambapo kuna Toyota Harrier pamoja na Nissan X-Trail, ambapo ukiweka shilingi 500 yako ukispin basi moja kwa moja umeingia katika draw na unaweza kujishindia magari hayo. Lakini pia kuna Super Royal Sports, panga mkeka wako vizuri ili uweze kuingia katika draw ya kushindania Toyota IST ambayo inatoka kila baada ya wiki 5, lakini pia fedha kila mwishoni mwa wiki unaweza kupata kwa kupitia Super Royal Sports, ambapo washindi wanapatikana kwa wingi katika mchezo huo.
Unajua kuna kamtu fulani hapo unakuta kana kacheo, anataka akikanyaga kwenye korido jengo litikisike. Haunijui mimi ni nani? Hiyo zilipendwa. Kazi yako ni kufanya kile kiwanda kizalishe, kitengeneze ajira. Wafanyakazi wakifika kazini warudi nyumbani wakiwa salama. Hiyo ndiyo kazi yako. Hii hali ya kutamani kujulikana wewe ni nani wala haikuhusu wewe, shughulika na kazi yako, watakujua kwa sababu ya kazi zako, na siku nyingine watatamani uje. Kwa hiyo mkurugenzi mtendaji wa OSHA, endeleeni na kasha hiyo ya kufanya kuwe na mahusiano mazuri kati ya OSHA na viwanda au mahali pa kazi. Kwa waajiri wote, wapeni vinavyostahili wale mliowaajiri, oneni raha. Na shehe hapo wakati anafanya dua na baadaye askofu, mimi nilikuwa nasikiliza maneno walioyasema. Shehe amesema kinachokufanya uwe mtu mwema mambo mawili. Jambo la kwanza kumcha Mwenyezi Mungu, jambo la pili kuwafanya wengine wafurahi. Sasa mwajiri yoyote, sasa hilo la kumcha Mwenyezi Mungu sitaki kukulazimisha kwa sababu sio kazi yangu, kazi ni ya hawa viongozi wa dini, lakini mimi kumfanya mfanyakazi afurahi, akitoka kazini atamani kesho kucha haraka nirudi kazini. Ukifanya hivyo utawafanya watu wafurahi na wewe utaingia kwenye kundi la watu wema. Na askofu ametueleza kwamba Adam wakati Mungu amemaliza kumuumba alikuwa anapita jioni kumwangalia kuona anaitunzaje ile bustani. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wewe na kiwanda chako kuna mtu mahali fulani atapita kukuangalia, na bila shaka mtu huyo atakuwa OSHA, ajue wewe unatunzaje mahali pa kazi, kwa sababu tunahitaji pawe mahali salama.